Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tunaweze kuwapakulia habari kuhusiana na Bahati kuweza kufunguka makubwa na kuweza kusema kuhusiana na yale madai ambayo kijana fulani anayefahamika kama Nyakundi aliweza kuzungumza pale kwenye kanisa la Pastor Ezekiel, na akawa anamshutumu ama anamlaumu Bahati na kusema kwamba Bahati ndio kiongozi wao wa kundi fulani ambalo limekuwa likiua watu na kutupa pale kwenye mto wa River Yala. Na kwa hivyo akawa amezungumza mambo na tukaona kwamba habari hii imeweza kuenea sana na kuenda viral sana pale kwenye mitandao ya kijamii, na Bahati akaweza kusema kitu kuhusiana na ile video na akawa anaweza kusema hiki. Na kama tu ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, hakikisha kwamba una subscribe na una ring kengele utano notification, ili ndiposa napoachilia habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Kwa hivyo najua mmeangalia hiyo video pale on YouTube kwa akaunti ya Bahati na mmeweza kufuatilia story, mmeona venye iko. Kijana huyu ambaye anafahamika kama Nyakundi alionekana pale kwa kanisa ya Pastor Ezekiel na akawa anaulizwa maswali na Pastor Ezekiel akisema kwamba Pastor Ezekiel anamuuliza maswali akasema kwamba Bahati huyu ambaye ni mwimbaji ndio kiongozi wao, wamekuwa wakiua watu, wakiuza body parts, vitu kama hiyo. Kijana anatoka Kisii. Na Bahati wakati alipata information concerning this, akaweza kuzungumzia venye si mara ya kwanza huyu kijana kufanya vitu kama hii, na akaweza kutukumbusha kwamba kijana aliweza kufanya mambo fulani ama aliweza kusema mambo fulani concerning kuweza kuabduct watoto wake, watoto nazungumzia watoto wa Bahati. Na kwa hivyo Bahati akisema si mara ya kwanza huyu kijana, kuna wakati hiki na hiki kiliweza kufanyika, na hata ndio akaweza kuachilia hiyo video. Lakini sasa swali ni, Bahati wakati alipost pale Instagram akasema kwamba hii lazima kuwe na kitu ambacho kinaendelea. Akasema haya madai ambayo huyu kijana anasema haya yote ni uongo. Bahati akawa anasema kwani mimi tena niuze body parts na niko na pesa, Mungu amenibariki na pesa, nauza body parts za kazi gani? Bahati akasema kama mara ya kwanza wakati kijana alikuwa anaongelea ati wanataka kuabduct watoto wake, ilikuwa anasema kwamba yeye hajui Bahati, huwa anamuona tu pale kwa TV ama YouTube tuseme vitu kama hiyo, hajawahi muona hata amjui vizuri. Tena in 2 months time bado ako anaongelea kwamba wameua watu wengi, sijui vijana wakiwa na kina Bahati. So Bahati akasema si mnaona hata hiyo ni uongo tu, hiyo ni uongo. Lakini mahali ambapo imeweza kuni interest, huyu kijana amepatikana kwa kanisa ya Pastor Ezekiel. Watu wangeweza kujiuliza maswali and so many people asking themselves such questions like huko alikuwa ameenda kufanya nini? Ama ilikuwa ni script? Unajua Kenya everything is possible. Kunaweza kuwa na scripts, watu wanatengeneza siku hizi scripts. People are always clout chasing. Watu wanataka kuenda viral, watu wanataka kujulikana, watu wanataka kupata pesa. That is why they can do anything ya kushika umati ama kushika attention hata ya the whole country ili waweze kujinufaisha kwa manufaa yao wao wenyewe. Na tunaona kwamba Bahati wakati aliandika information fulani pale Instagram akisema, akieleza kwa nini hakupost hiyo video mwanzo, akisema walikuwa wanaweka tu for record keeping, hakutaka kuharibia kijana jina, alisamea kijana baada ya kijana kuplead aweze kusamehewa. Sasa Bahati akasema ndio kwa maana waliamua kucheza chini, wakaamua kutulia. Na ukiangalia hata kwenye video Bahati anasema kwamba pia yeye ako na forgiving heart, ndio kwa maana hakuchukulia huyo kijana hatua mwanzo, hakumpeleka kwa koti. Lakini sasa hii ya saa hii anamalizia pale wakati ameandika hiyo statement yote, na hapa ndio nataka tuweze kufikiria. Anasema kwamba my conclusions is, akaweza kuzungumzia 2 points, na hapa kuna uzito. Ya kwanza, so unajua anasema my conclusion ya kwanza ni this is someone sent to bring me down. Hiyo ndio conclusion yake ya kwanza. Huyu ni mtu ambaye ametumwa kuniangusha, huyu ni mtu ambaye ametumwa kunishusha chini. Na point ya pili akaweza kusema or, na akaweka point number 2, they fabricated this body organ selling story. They fabricated this body organ selling story with the pastor on this video.
As a way of giving the church social media mileage. So, kwa hivyo Bahati anasema kwamba hii ni story labda imetengenezwa pia. Kama si point ya kwanza huyu kijana ametumwa kuangusha brand ya Bahati chini, hii ni story ambayo imetengenezwa ya kuuza hizi body organs, na anasema kwamba imetengenezwa na nani? Na pasta ambaye yuko pale kwenye video. Na sisi tunajua pasta ambaye yuko pale kwenye video ni nani? Ni Pastor Ezekiel. Now when I'm talking about Pastor Ezekiel, many of us, if not all of us, tunamjua Pastor Ezekiel. Na ni mtu ambaye yuko na watu wengi, ni mtu ambaye yuko na washirika wengi, na ni mtu ambaye akifanya crusades, ni mtu ambaye akikuwa na forums, watu huwa wengi zaidi. Aha, kwa hivyo Bahati anasema kama huyu kijana hakutumwa kuniangusha, hii ni story imetengenezwa na huyu kijana na huyo pastor mwenye ako kwa hiyo video, ndio wafanye nini? Ndio wapee social media ya hiyo kanisa ya Pastor Ezekiel mileage, yani hizo accounts ziweze kugrow, yani waweze kutrend, ndio waweze pia kuattract labda watu. Unaona kitu kama hiyo? Na kwa hivyo inamaanisha kwamba hapa Bahati amefungua cold war na nani? Na Pastor Ezekiel, kwa sababu amepeana tu points mbili na amesema ndio conclusions zake. Either Pastor Ezekiel ako involved ama huyu kijana amefanya nini? Ametumwa aangushe brand ya Bahati. Na hii ina maana kwamba kwa sababu story saizi lazima imefikia Pastor Ezekiel, inamaanisha kwamba kutakuwa na jibu. Pastor Ezekiel lazima ataweza kujibu, aweze kujibu Bahati, na inamaanisha kwamba expect more. Hapa sasa mambo yanaenda kuchemka. Kama hauna data, tafuta data. Kama hauja subscribe kwa hii account yangu, subscribe ili uweze kujua nini kitaweza kuendelea. Na pia when we are doing these stories ama when we are doing this information, this news, so that you can be able to know, si kwamba we are just doing them for the sake. Tukizungumzia mambo na body organs kuuzwa, it is something that is there. Tukizungumzia mambo na watoto kupotea, it is something that has been happening. Kuna watu wamepoteza watoto mpaka waleo wajawahi wapata. Kuna watu wamepoteza wapendo wao mpaka waleo hawajui waliweza kuenda wapi. Kuna watu unasikia mtu amepatikana amefariki, kichwa haiko, nini haiko, body parts zingine haziko, kwa sababu inamaanisha kwamba what we are talking about, it is something that is very crucial. Lazima tuweze kuitilia maanani, ni kitu si ya kufanyia mzaha. Kwa hivyo wacha tuweze kusubiri tuone Pastor Ezekiel yeye ndio alikuwa na huyo kijana kwa kanisa. Huyo kijana alitokea wapi na yeye aweze kutoa maoni yake, kwa sababu pia hatuwezi mlaumu. Mimi I cannot judge, kwa sababu watu wengi sana wanajua ku clout chase. Mtu anajua maybe nikienda kwa Pastor Ezekiel na niongee vitu fulani, hizo vitu zitaweza kuenda viral na zitaweza kuenea sana. So let us wait and see what will be happening, but in the meantime, wewe maoni yako ni yepi? Maoni yako ni yepi? Wachilia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua kile ambacho utakuwa umeweza kusema. In the meantime, nataka kuwashukuru sana kwa support yenu, nataka kuwashukuru sana kwa kukua mahali hapa. Kila wakati mko hapa, mna like, mna comment, mna share na hata mnaambia pia wenzenu wanaweza kusubscribe. Bila nyinyi mimi singekuwa mahali hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana, nafahamika kama Director Dusey. Shukran.